Na hii jambo limesumbua mpaka wale watu ambaye wanasema wameokoka na wanaamini Yesu Kristo na wanatembea na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. And because this thing ni jambo ambaye imetesa wao, leo nimekuja na ujumbe ya kutaka nizungumze kuihusu, ndio iliweze kutambua ya kwamba tulimjua na tunamjua na hata kuwa na mamlaka kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. I want to speak for this message today, and this message ninapoanza ninasema ni point. Bwana asifiwe sana. I want to speak about point number 1 and point number 2 and point number 3 and point number 4. Na ninapofika kwa point number 4 nita close in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Maana hizi ndio ujumbe ambaye Bwana amenipa niweze nikaongea kuhusu. And nataka niseme nini? Ninataka tu nizungumze kuhusu kitu kinaitwa kifo. Kifo. Kama uko hapo tamka na ulimi yako kifo. Sema tu kifo. Nataka niongee kuhusu kifo. And hii ni kitu ambapo kimesumbua watu wengi sana, na wamelemewa kujua ya kwamba hii kitu si kitu kubwa tena kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu kifo kwa sababu kifo imefanya watu wengi wamelemewa. Watu wengi wanakaa wakiwaza. Watu wengi wanakaa wakisumbuka. Watu wengi wanakaa wakifikiria. Watu wengi wanakaa wakiwaza. Bwana asifiwe. Na ni vipi ama ni nini kitakachotendeka mimi nikifa? Ni nini kitakachofanyika ama ni nini kitatendeka ninapokufa? Bwana Yesu asifiwe. Leo Baba akaniongelesha akaniambia, mtoto wangu, nenda ukasimame na ufundishe watu wangu ili wajue kinachowasumbua ama wanaowaza kuhusu ambaye inaitwa kifo haina uwezo na haina mamlaka yoyote kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. So as I want to speak about death, hallelujah. Hii ni jambo ambapo wengi hatujui na tunaona kana kwamba itakuwa ni uchungu ama itakuwa ni uchungu mwingi. Na ndio sababu mpaka siku ya leo mtu wetu, mamangu, dadangu, ndugu wangu, babangu akifa, ninalia, natoa machozi kwa sababu ya kufa kwake. Tunabaki bado tukiona kama ile kitu kifo kiko na uwezo sana. Amen. Ndiyo, najua uchungu ya kukumbuka kama alivyokuwa anakusaidia, ulivyomzoea, ulivyoishi pamoja naye, ulivyokaa ukitembea pamoja naye, ulivyoona anapokuja akikufariji wakati ambapo unaona kunako kitu na anakusaidia katika mawazo itakaorudisha ile aibu yako chini. Unaweza kuwa na ile uchungu na kulia. Ndiyo, lakini sasa hivi ninavyosimama mahali hapa kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu ananiambia kwamba kifo haina uwezo kwenye wale wote ambaye Mungu amewaita, ambaye ni mwanadamu yote katika dunia hii. Mwanadamu yoyote katika dunia hii Mungu amewaita waje kwake, na ukiitika na ufike kwake, basi nakwambia kifo haina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa nataka tuingie kwa andiko ninapoenda kusoma hiyo, nikiongea kuhusu kifo, nataka uingie nami katika kitabu cha Revelation, yani Ufunuo kwa Kiswahili. Nataka tuingie nami katika kitabu cha Ufunuo ama Revelation kwa Kizungu. Na utasoma nami katika kitabu hiyo ambapo nimesema ya kwamba hii ni point number 1. That is point number 1 katika kitabu cha Revelation ama katika kitabu cha Ufunuo, mistari wake ya kwanza aya yake ya 18. Soma andiko katika kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 1:18 inasema, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Inasema, Haleluya.
Amen.
Nafikiria kwamba mumesikiza hiyo andiko takatifu. Bwana asifiwe. Biblia imeongea katika kitabu hiyo, na kama umesikia vizuri, Sema amen. Maana hiyo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Nikirudia katika kitabu changu kinasema, mimi ni yeye aliye hai, nilikuwa nimekufa, lakini tazama sasa ni hai milele na milele. Ninazo funguo za kifo na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unalia kifo, aliyenena kuhusu habari ya kifo katika kitabu cha Genesis alisema ya kwamba na mimi nimewaweka hapa kwa shamba la Edeni, mweze mkaishi hapa, chakula chote ambapo mnapoona nimewapa, matunda zote ziliyoko hapa nimewapa, na mtakuwa hizi ndio chakula chenu. Lakini ninawaambia na ninawaamuru, msije mkala matunda hii ulioko katikati la shamba la Edeni, na siku mtakapo ila, hapo ndipo mtakapo kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kimaliza kusoma unaweza kuzima mic. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza hii nikiwa na imani machoni pako. Maisha yako yote wewe umeishi ukisema kifo ni hatari katika maisha yako. Kifo ni hatari katika vitu ambaye umezaa, yani watoto wako ama jamaa yako. Lakini hapa ninasikia kwenye andiko hii, kitabu chake Ufunuo, yani kitabu ya mwisho, kitabu ya mwisho inathibitisha kitabu ya kwanza ambaye ni Genesis. Kilichosemwa kwenye kitabu cha Genesis ikawa na mambo makubwa. Watu wanakufa kwa sababu tulikula matunda ambaye tulikatazwa kutokula. Haleluya. So tunakufa. Jambo hili imefanya aliyezungumza hilo jambo akaja na akasema neno kwenye kitabu cha Ufunuo aya yake ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema kwamba tizama, nirudie kusoma ndio usikize vizuri sana. Inasema mimi ni yeye aliye hai. Haleluya. Aliye hai, nilikuwa nimekufa, lakini tazama sasa ni hai milele na milele. Haleluya. Inamaanisha kwamba alikufa kwa sababu ya neno yenye alitumia. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa kwa sababu neno aliyetumia yeye mwenyewe Yesu Kristo. Alisema ya kwamba mkala hii matunda iliyoko katikati ya shamba la Edeni mtakufa. Neno hilo ilitoka kwa ulimi yake. And because the word of God has a lot of power, hakuna mtu angeliweza kukwepa ile kifo. Nafikiri unanisikia vizuri sana. Hakuna mtu yeyote katika dunia angekwepa kifo, na hakuna mtu yeyote angeweza kuzuia kifo. Ni kwa sababu ni neno iliyotoka kinywa chake Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Akasema mkila hii matunda mtakufa. Hilo neno lilitoka kinywani mwake. Ukisoma kwenye kitabu takatifu andiko la Genesis, alisema hivyo. Kwa hivyo hata kama tungetumia damu ya kondoo yoyote ya ulimwengu, yani mnyama, hata kama tungetumia ng'ombe ya kwanza, mzaliwa wa kwanza, hata kama tumetumia mbuzi mzaliwa wa kwanza, hata kama tungetumia aina yoyote ya mnyama ya kwamba tupanguze kifo isije nasi, haingeweza kuondoka. Bwana asifiwe. Mpaka yeye aliyetamka kifo, yeye mwenyewe akaja akaishi uchungu wa kifo. I don't know if you are understanding me. Bwana asifiwe. Akaja yeye mwenyewe akafa ili feel that pain of death. Haleluya. Na aliposhuka na alipofika wakati wake wa kwenda kufa, hakujali, hakuyumbayumba, hakutishwa na chochote, alielekea kwa kifo. Bwana Yesu asifiwe, ili aweze akamshinda kifo. Bwana asifiwe. Naongea hii kwa sababu najua sisi kama wanadamu tunaogopa kifo, tunasema kifo ni uchungu, tunasema kifo ni mbaya, tunasema kifo isiwe. Haleluya. Lakini yeye aliyekuja akaangalia ile jambo aliyozungumza kutoka kwa ulimi yake, akaiface face to face, akaenda yeye mwenyewe akafa kwa sababu yangu na wewe, akaingia kaburini sababu yangu na wewe, Ishi ni nini kinachotendeka kule chini baada ya mtu kuzikwa? Akafika mahali pale akapata kuna mtu anaitwa msawishi ama ibilisi anayedanganya waliokufa ya kwamba ni yeye ndiye ako na mamlaka ya kifo. Haleluya, haleluya. Nakwambia bila wasiwasi, ili ujue ya kwamba shetani hana mamlaka ya kifo. Hakuna mahala popote kwenye Biblia mahali panasema ya kwamba na shetani akafufua mtu. Hakuna, hakuna, hakuna. Na ninataka nikwambia kwamba sio shetani inaua mtu. Kifo kwa mtu ni kwa sababu alionywa asije akala matunda ya katikati ya Edeni. Biblia inasema kwamba na akatamka, mkikula mtakufa. Sasa hapa ndipo kifo akafika. Kwa hivyo mtu akifa, shetani alikuwa anafuatilia akidhani ya kwamba yeye ndio mamlaka mwenye kifo, yeye ndio mtu, yeye ndiye anayeua watu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikwambie wazi bila uoga, aliyetamka neno kifo alikuja akaja duniani na akafa na akafeel that pain, amesikia uchungu ile, na akaingia kaburini na akaona venye shetani anajigamba kule chini, na akauchukua mamlaka mikononi mwake. Bwana asifiwe. Na akaushinda kifo kwa sababu yako wewe na mimi. Kwa hivyo sisi leo tuko hai. Ah, jamani, tuseme tu amen.
Amen.
Najua hii jambo limesumbua watu wengi. Imesumbua watu wengi. Watu ambao wamesumbuliwa na kifo ndio unaona wengine wanakufa wanapokosa kitu. Wengine wanajinyonga wanapokosa kitu. Wengine wanakwamilia ugonjwa isitoke tu ili akufe, kwa sababu anajua akikufa ndio mambo yameisha. Hakuna kitu kimeisha. Nasema bila wasiwasi, manake ni Bwana alinifunulia usiku wa leo. Nitamke hili neno pasipo uoga. Watu wajue ya kwamba hata kama wewe ni mwenye dhambi unadhani ya kwamba ukikufa ndio mambo yameisha, hakuna kitu kimeisha. Aliyekufa kwa sababu yako na mimi alileta kitu kinaitwa uhai. Uhai baada ya kifo. Makofi kwa Yesu Kristo. Neno linasema namna gani? Nikisonga chini kidogo na andiko. Neno linasema hivi. Sikia hapa. Wacha nirudie tu kidogo. Mimi ni yeye aliye hai, nilikuwa nimekufa, lakini tazama sasa ni hai milele na milele. Ninazo funguo za kifo na kuzimu. Wengi wanajinyonga wakidhani wanaenda kuzimu. Still Jesus is the Lord ambaye ako na kifunguo ya kuzimu. Wengine wanaua, wengine wakisema kwamba huyo ameenda kuzimu juu amenyongwa. Na kuambia kule bado mwenye funguo ndio uingie kuzimu ni Yesu Kristo. Kama unanisikia unisikie vizuri sana. Kama unasikia nisikize vizuri sana. Hata mahali hapo unakimbia ukisema wewe ni mwenye dhambi, wewe hujui Yesu Kristo, wewe ukikufa utaenda kuzimu, pale bado Yesu ndio mwenye funguo. Glory to Jesus.
Amen.
Huyu ndio mtu ambaye anaongea kuhusu habari yake siku ya leo. Anasema ya kwamba niko hai na tizama nilikufa, lakini niko sasa na nitaishi milele na milele. Kama Yesu anaishi milele na milele, waliotambua Yesu Kristo na wakaamini ndani ya Yesu Kristo, waliookoka na wananyenyekea na wanatembezwa na Roho ya Bwana wataishi milele na milele. Amen. Can you say yes?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yeye ndiye ako na mamlaka, yeye ndiye ako na funguo ya kuzimu. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye ako na funguo ya uzima wa milele. Haya yote Baba ndiye ako nayo. Haya yote Yesu ndiye ako nayo. Wacha nikwambie siku ya leo, don't limit Jesus. Usije ukakejeli Yesu Kristo. Usichukue Yesu ni kama kitu kidogo hivi ile. Usichukue mambo la Yesu Kristo ni kama mambo ambayo haina maana. Usichukue Yesu kama wengine unaosikiza tu wanadamu. Usichukue Yesu kama vyombo vya dunia. Usichukue Yesu kama vitu vikubwa ambao unaziheshimu duniani. Hizo vitu vyote zinamtii. Bwana asifiwe. Na hii ndio sababu ako na mamlaka yote. Wakati shetani alikuwa Kule kuzimu, ati yeye ndio anamiliki kule. Yesu alienda akamnyang'anya funguo kuzimu na akawa na ile funguo. Before you go ahera, yani tunaita kuzimu, lazima utakutana na Yesu kwenye gate. Manake yeye ndio ako na funguo ya kuingia kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea ukienda kwa uhai, mahali utaishi na Yesu milele na milele, utakutana bado na Yesu in the gate, because yeye ndio ako na funguo ya uzima wa milele. Imeandikwa, sio mimi natamka vitu vyangu. Imeandikwa kwenye kitabu takatifu Ufunuo 1 mstari wa 18. Ukisoma unaipata ujumbe hii. Ukiwa mahala popote, fungua Biblia yako na usome. Maana leo tunahubiri Injili na tupatie watu mahala ambapo zimeandikwa maneno mpaka watu wanalemewa ku understand. Lakini niko hapa na Biwota nitamke zile vitu zimeandikwa, na kama ninavyotamka naisha kwamba unazipokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo, dharau kifo si kitu kwako, maana kifo ni kubadilisha maisha yako. Haleluya. Wakati tulikuwa kwa matumbo za mama zetu, tulikuwa tunaongea kule, hata hivyo mimi nitazaliwa, hata hivyo mimi nitazaliwa, hata hivyo mimi nitazaliwa. Wacha nikwambie siku ya leo, practice inafanywa hata kama mtoto bado ako ndani ya tumbo. Halo, walioangalia wakasema kwamba mtoto husikiza mama yake sana, na anajua kicheko ya mama yake, na anajua kuongea kwa mama yake, na anajua namna mama yake anavyoomba hata akiwa ndani ya tumbo. Hiyo ndio sababu mtoto akizaliwa mara ya kwanza, mtoto analia mama. Pe baba makofi mazuri kama unanisikiza. Haleluya. Wakati akizaliwa tu hivi anaitwa tu ma, ma, ma. Ni kwa sababu mama ndio alikuwa anasikiza sauti yake. That's why ukitoka kidogo ukiwacha mtoto kwa nyumba na wewe hauko, mtoto analia. Hata kama umebebwa na sister yako analia, hata kama umebebwa na ndugu yake mzaliwa na yeye analia tu bado. Lakini ukikuja tu hivi mtoto anamaliza kulia kwa sababu anajua sauti yako. Haleluya. Hivi ndivyo wale waliookoka, walioamini Yesu Kristo, wanaoambatana na Yesu Kristo, waliozaliwa kiroho, sio kimwili, wanasikia sauti ya Yesu sana. Wanasikia sauti ya Yesu sana, maana huyo ndiye amefanya wazalike kiroho. Haleluya. Maana huyo ndiye alizungumza walipokuwa wanazaliwa kiroho. Ili uzaliwe kiroho ulikuwa ndani ya tumbo ambapo uelewi ni tumbo gani ndio uzaliwe kiroho. Kuna tumbo unaingizwa kwanza ndio uweze ukazalika kiroho. Bwana asifiwe. Na pale unasikia sauti ya Yesu peke yake. Pe baba makofi mazuri. Nakwambia kuhusu kifo halina maana kwako. Kifo haina mamlaka kwako. Wacha kujinyonga, wacha kuteseka mateso ambayo inakupeleka ati ukufe ukidhani ya kwamba hiyo ndio mwisho wa mambo. Hapana. Wacha kukunywa sumu, wachana nayo. Ishi maisha ambayo Mungu amekupa. Ishi maisha ambayo Mungu ameruhusu uwe. Ni kwa sababu gani watu tunakufa? Tunakosa kitu kinaitwa tumaini. Aliye na imani hakosi tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lake ni kwamba kesho nitakuwa hivi, kesho nitabadilishwa namna hii, kesho nitapiganiwa hivi, kesho nitawekwa kwenye mstari fulani, kesho nitapanda na kesho nitashuka, kwa sababu ako na imani. Mpe baba makofi mazuri, nabii wote anazungumza pamoja nawe. Haleluya. Maana najua hii ndio vitu ambayo inatoa watu ulimwengu. Hii ndio vitu vinafanya mtu anakosa tumaini. Anaishi ni kana kwamba sasa yeye si mtu tena. Anaishi ameshaamua hata kama nikufa wacha tu nikufe, akidhani ya kwamba kifo liko na mamlaka juu ya maisha yake. Kifo haina mamlaka na vitu haziishi kwa kifo peke yake. Bado unasonga, bado safari iko, bado maisha iko. Ni kwa nini namaanisha haya? Ikiwa yeye Yesu ndio bado ako na funguo ya kuzimu, ako na mamlaka ya kusema uingii kuzimu, rudi tena uzaliwe upya. Makofi katika jina la Yesu baba yangu. Kama uko hapa mpigie tu makofi kidogo in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo niko na ujumbe hii Nikupe kwa sababu najua umesahau, lakini kumbuka ya kwamba kifo haina mamlaka juu yako tangu Yesu afe, akaingia kaburini, akafufuka. Aliyekufa sasa ako hai na anaishi milele na milele daima. Point number 2 tuipate katika kitabu cha Wakolosai 1:13-14. Fungua katika kitabu cha Wakolosai
Kolosai ngapi?
3, Wakolosai 3. No, Wakolosai 1 mlango wa 13. 1 kuanzia mstari wa 13.
1:13 inasema,
Yes, inasemaje? Soma.
naye alituokoa katika nguvu za giza.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema kwamba alituokoa katika nguvu za giza.
Giza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unapotembea siku hii ukiita jina la Yesu Kristo, you are not walking in darkness. I give you free. You are not walking in darkness, please. Ni kwa sababu alituokoa katika nguvu za giza. Some days back I preach and I speak it. Kama unavyoona usiku inakuudhi. Kama unavyoona usiku inakuudhi kwa sababu kunako giza. You see that you are risking your life if you are walking in at night. Hallelujah. Mahala popote unapopita unaona tu adui, unaona tu wanyongaji, unaona tu wadungaji, unaona tu washerati, unaona tu wale wanao rape watu usiku unapotembea. Glory to Jesus. Haya yote Yesu alitushindania nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba anakuzuilia hizo mambo. Baba anakutetea kwa hizo mambo. Baba anakupigania kwa hizo mambo. Mahali kunako aibu ambayo inakuandama, Yesu anaingia kati. Mahali kuna vitu ambayo inakusumbua, Yesu anaingia kati. Mahali kuna jambo ambayo inakuja kinyume na mapenzi ya Mungu ndani yako, Yesu ako pale kupigana kwa ajili yako.
Amen.
Sio mwingine tena. He will never send the angels. He will never send anybody but himself, Jesus. Biblia imesema namna gani? Repeat it again.
13 inasema,
Inasema namna gani?
naye alituokoa katika nguvu za giza.
Soma na nguvu hiyo neno.
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Naye, not any angel. I say not any angel, not any power. Oh my Lord Jesus Christ. This is not belong to anything else. It is belong to him, Jesus of Nazareth, ili atuokoe na mambo za giza. Makofi tena katika jina la Yesu Kristo. I believe that you are surprised.
Amen.
Sasa hii unaanza kuwaza, kweli kumbe ninatetewa. Kweli ninaishi. You know many people they don't know. They don't know. And I tell you the truth. Mtu hawezi kuangalia tangu azaliwe mpaka leo amemaliza miaka ngapi? Na ni nani amemtetea? Sio akili yake, sio masomo yake, sio degree ambayo ako nayo, sio philosophy aliyo nayo, sio elimu ambayo anatembea akiwa nayo. Yote haya ni kwa sababu ya Yesu kumpigania. Makofi baba yangu apewe sifa.
Amen.
Jamani, makofi baba yangu apewe sifa.
Amen.
Ninapoangalia kwamba baba ananitetea, baba ananishindania na mambo za giza, baba ananitetea katika mambo ya vifo, baba ananitetea katika mambo ya magonjwa, ananitetea katika ukimwi, ananitendea katika kansa, ananisimamia katika fistula, ananisimamia katika magonjwa za migongo, ananisimamia katika magonjwa za shingo, ananisimamia katika magonjwa za macho, ananisimamia nisije nikajikwaa miguu yangu kwa mawe. I must celebrate myself if I thank Jesus. Hallelujah.
Amen.
Lazima uishi mtu wa kuamini kwa Yesu Kristo. Lazima utembee ukiamini Yesu anatenda. Lazima uamini ukijua ya kwamba Yesu ndiye anakupigania. Sio uganga, sio ushawi, sio wazazi, sio ndugu yako, sio mamako. Yote haya ni Yesu anakupigania. Jamani, so celebrate yourself na usay yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ni yeye peke yake ametupigania katika nguvu za giza. Haleluya.
Amen.
Nguvu za giza zimebeba kifo. Nguvu za giza zimebeba msawishi. Yeye kazi yake ni kukuja na kudanganya akili yako na kushawishi akili yako usije ukafahamu ni wewe ni mtu wa namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Anakuja na anazuia usije ukakumbuka wewe ni mtarajiwa ambaye unafaa kuingia kwa ufalme wa mbinguni ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Anakuja na anakueleza kwamba you are useless because ulikula matunda kwenye shamba la Edeni. Hati sasa wewe utakufa na utaonekana. Biblia inasema kwamba hata na yeye Aliyezungumza kifo alikufa and he won death. Hello?
Ndiyo.
Na akafufuka. Tulisoma siku zingine pale nyuma wakati tulikuwa tunakumbuka siku zake, alifufuka kutoka kaburini, na malaika wa Bwana wakasimama wakakaa juu ya jiwe lililokuwa limebingirishwa juu yake isije kaondolewa na mtu yoyote. Wanawake wale waliotangulia kwenda kuitizama Yesu Kristo wakapata jiwe tayari kimebingirishwa. Nina imani ya kwamba ilikuwa inabingirishwa shida ambapo zilikuwa umegandishwa na jiwe. Alasa. Say yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Hii ndio leo amesimama imara, amezuia kifo ambapo unadhani inakutesa, amezuia kifo ambayo unadhani ya kwamba imekuweka chini, unaiogopa na unakaa ukilia kila wakati, nikifanya haya nitakufa, nikifanya haya nitakufa.
Amen.
Wachana na mambo ya kwamba ukifanya haya utakufa. Simama na kumwabudu Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana Yesu ndiyo kinga la kifo, aliye feel pain of death na akashinda. Haleluya! Na ameamuka na aishi na watu wake ambaye walikuwa wange, nitakusomea.
Amen.
Unadhani ya kwamba kifo liko na mamlaka juu yako? Wengi wanaua wengine, wengine wanapigwa risasi pasipo sababu, wengine wanaandama watu wakikata na panga, wengine wanaenda wanadunga wengine na visu wanaua. Unaua mtoto wa mtu mchanga ambaye hangefaa kufa. Unafika pale umejiandaa na kisu yako, umejiandaa na panga yako, umejiandaa na bunduki yako, umejiandaa na kamba itujiingize shingo yako, umejiandaa na tai ati ujinyonge. Leo nakwambia you don't have power in your life. Can you give the Lord a mighty hand as I speak this? Wewe huna nguvu juu ya maisha yako. Aliye na nguvu juu ya maisha yako ni Yesu peke yake. Haleluya! Yeye ndiye amekufa kwa ajili yako, yeye ndiye amefufuka kwa ajili yako. Alijua ya kwamba ni kiumbe oh my God, nasikia roho ya Bwana ananiambia kwamba nizungumze haya, nikukumbushe ni kwa nini basi Mungu akuumbe mzuri hivyo, akuumbe mtu mzuri namna hii. Mwanadamu yoyote anapokupita anageuka na kuangalia. Yeye pia ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, lakini yeye anageuka na kuangalia. Yaani uzuri ambayo uko nayo, wengine wanakuona ukitembea wanadhani ya kwamba unatembea kwa maringo. Sio kutembea kwa maringo, ni Mungu amekuumba hivyo ili mwili yako yatingike, watu waone kumbe wale ambayo wamekonda ya kwamba hata wewe mwili yako unatingika, na wewe ambaye mwili yako unatingika unageuka, unaangalia waliokonda, unasema huyu hata hana namna ya kushika nguo, ni kwa sababu mwili yake imebaki fupi ama imebaki kidogo kubwa ndani ya mwili yake. Zaidi ya yote aliyemuumba ndiye yule aliyekukuumba.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Sijui kama ninavyoongea na mtu hapa. Kwake Mwenyezi Mungu haijalishi wewe ni mnono, haijalishi wewe ni mkonda, haijalishi wewe ni mrefu, haijalishi wewe ni mfupi, haijalishi wewe ni kiwete, haijalishi wewe ni kipofu, wote hawa ni viumbe yake Mungu Baba. Makofi kwa Yesu kama uko kanisani. Na hawa wote alikuja kuwatetea. Hallelujah. That's why if you read the Bible, you find that Jesus alisaidia kila aina ya mtu, kila aina ya mtu. Waliokuwa vipofu aliwasaidia, waliokuwa viwete aliwasaidia, waliokuwa viziwi aliwasaidia, waliokuwa bubu aliwasaidia, waliokuwa sawa pasipo maili popote kwa umma aliwasaidia. He died because of a human being that he created himself.
Amen.
Give the Lord amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Move with me a little where I think that you can go somewhere there. Soma tena. Inasema namna gani?
13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake,
Ehe. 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 Soma 14.
ambaye
Kwake yeye. Ehe.
10 inasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Hallelujah. Thank you Lord.
Amen.
Glory to Jesus. Ambaye kwake yeye tuko na ukombozi. Hallelujah.
Amen.
That's why I feel pain when I see my people, those are not coming to listen to the word of God. When I see the children of God, daughters of God, and sons of God, they have no time to come and serve the Lord.
They have no time to listen to this message of today. They have no time to sit down. Hallelujah. Because wanasawishiwa na akili kingine kinachoondoa katika mikononi mwa Bwana. Wacha nikwambie, ingawaje inakuondoa leo, ni lazima day is coming that will serve the Lord God. No matter utamserve kama uko hai, no matter utamserve kama wewe ni mgonjwa, no matter utamserve kama ukimwi inakumaliza, no matter utamserve kama kansa inakumaliza, no matter utamserve kama umeona tumbo imeribika, no matter utamserve kama wewe mwili mguu yako imefura. Kinachojulikana ni kwamba utamtumikia. Hiyo si amen ya kwamba nimehubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo amen si hatoshi na ile ninapoongea. Lazima useme amen, a very strong amen. Haleluya. Ni kwa sababu neno ninalosema halina namna yoyote, bali ni neno la kuokoa maisha yako.
Amen.
Ni neno la kukutoa kwenye giza, ni neno la kukutoa kwenye aibu, ni neno kenye kutoa kwenye mateso. Haleluya.
Amen.
Alikufia wewe na akafa kwa ajili yangu. Hii ndio sababu ninaishi ni mnene, ninaishi ni mnene kila wakati, ninaishi nitamuke jina lake Yesu Kristo. Nitatamuka jina la Yesu Kristo wakati wote, na ninapotamuka neno la Yesu Kristo lazima ziwe nyingi kuliko nilivyokuwa ninatamuka yule msawishi. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. That is point number 2.
Amen.
Point number 3. Point number 3, we read in the book of John, chapter 1 in verse 12. The book of John, chapter 1 in verses 12. If you get it, you can read. I want to go very fast because imefika saa 7 and I want to close.
John.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord Jesus. Soma andiko katika kitabu cha Yohana.
1:12.
Yohana 1 mstari wake wa 12.
Inasema, bali wote waliompokea
Inasema, wale wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo. Haleluya. Piga Yesu makofi mizuri kama uko hapo.
Amen.
Piga tu makofi kizuri na ushangilie kiasi. Nasema shangilia kidogo kama uko na sauti. Haleluya.
Amen.
Wale wote waliompokea aliwapa ruhusa kuwa wana, eh? Kuwa wana wake Mungu.
Amen.
Amen. Kuwa wana wake yeye Yesu Kristo.
Amen.
Wacha niseme namna hiyo ndio upate kuelewa haraka. Aliwafanya kuwa wana wake yeye Yesu Kristo. Haleluya. Na leo kama wewe ni mwana wa Yesu Kristo, ni nini hicho kinakusumbua kinaitwa kifo?
Amen.
Ni nini hiyo kinakusumbua? Ni nini hiyo kinakuja kwako kinakutisha? Ni nini hiyo wazazi wako walifanya? Unasema kwamba wewe ukipita ile utakufa. Watu ukiacha tabia ya wakwenu utakufa. Ukiwacha marisi ya kwenu ati wewe utakufa. Ukiwacha ile nyoka iliyo kwenu ati wewe utakufa. Ukiwacha ile uganga iko kwenu ati wewe utakufa. Ukiwacha ile masengenyo iko kwenu ati wewe utakufa. Hiyo ni neno walikwambia ukiwa mdogo, ukaishi mpaka leo, mpaka sasa umeokoka huko kanisani, bado unaishi umeogopa zile maneno ukisema zilitamkwa na mababa zetu. Leo ninakutoa mahali pale, kwa sababu Biblia imesema na wale wote waliompokea aliwaruhusu kuwa wana wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine watachukua ni wanawake, sio wanawake. Haleluya. Ni wana wake Yesu Kristo.
Amen.
Glory to Jesus. And that's why we call Jesus Bwana, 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 Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, kwa sababu sisi ni wana wake Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Makofi tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Leo nakutoa kwenye adui, leo nakutoa kwenye aibu, leo nakutoa kwenye mateso ya kifo, leo nakutoa kwenye yule mtu anakudanganya tutakufa, hati wewe utapotea.
Amen.
Nimekujulisha na limeandikwa kwenye andiko takatifu ya kwamba yeye ndio ako na mamlaka na funguo ya kuzimu na funguo ya uzima wa milele. Yeye ndio ako nazo zile funguo zote. Yesu ndiye amezibeba. Wakati wa kitambo tulikuwa tunakufa na tunapotelea kule kuzimu, lakini Bwana akaangalia kiumbe yangu niliyoumba na uzuri, niliyotengeneza kwa mifano wangu, niliyomtengeneza ninavyompenda, siwezi nikaruhusu paa akae bado kule mahali ambapo amekufa na amekwama, ati nitangoja siku ya kiyama. Yesu Akasema leo ninawafunulia mimi ndio ufufuo na nimewafufua tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kifo halina mamlaka juu yako.
Amen.
Usiogope kifo siku ya leo. Usione kana kwamba kifo linamaliza wewe. Usione kana kwamba kifo limekupoteza, ati wewe sasa hutaonekana tena. Hakuna mtu anabaki ahera. Nasema nikiwa na imani, maana Yesu yupo kuwaondoa mahali pale. Biblia imesema katika kitabu tulipotangulia nao ya kwanza katika Ufunuo ya kwamba yeye aliye hai ni yeye aliyekufa, lakini tizama leo anaishi na ataishi milele. Kama anaishi milele, hata wewe ishi milele. Kama anaishi yeye, hata wewe ishi. Kama anasikia vizuri baada ya kufufuka, hata wewe sikia vizuri, maana ulikufa kwa dhambi zako, ulikufa kwa aibu yako, ulikufa kwa magonjwa zako, ulikufa kwa vitu ambavyo ulitenda na kukula matunda, na sasa umefufuliwa na umezaliwa upya ndani ya Roho na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaishi na utaishi milele. Utaishi na utaishi milele. Utaishi na utaishi milele. Hakuna kitu kingine kinachoenda kukutisha ikuondoe kwenye maisha yako. Hakuna chochote liwe ni kifo gani itakuondoa mikononi mwa Yesu Kristo. Hakuna aibu yoyote itakao kuondoa mikononi mwa Yesu Kristo. Zidi kutembea na Yesu, zidi kunyenyekea kwa Yesu, zidi kutafuta uso wa Yesu, zidi kuamini Yesu Kristo, zidi kumfuata na kumwandama. Isije ukaenda kanisani ukidunisha Yesu, bali kuja kanisa ukimheshimu Yesu Kristo.
Amen.
Pe Baba makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Songa nami kidogo kwa hilo andiko.
Inasema
Inasema haleluya.
amen.
Soma, soma, soma. Ulipoteza.
John 13, 13.
Soma, soma andiko.
Wacha nianze na 12 inaanza. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Ehe. Ehe.
13 nasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu.
Ehe. Ehe. Haleluya.
Amen.
Wale wote ambao wamezalika hawajazalishwa kwa mapenzi ya mwili. Glory to Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unaishi leo hujazaliwa kwenye mapenzi ya mwili.
Amen.
Sio kwa mapenzi ya mwili ala mapenzi ya kikwenu. Haleluya. Ama mapenzi ya baba na mama. Ni umezaliwa kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ndio sababu amekualika kuwa wana ama wanawake. Haleluya. Wewe ni mwana wa Mungu. Hakuna kinachokutoa kwenye mkono wa Mungu. Wewe ni mwana wa Jehova Shama. Hakuna atakaye kukutoa mahali pale. Wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tu ni mtu wa kawaida, lakini wewe ni mtoto wa Mungu ambaye Mungu amezalisha na nguvu zake, amezalisha na Roho Mtakatifu, amekuleta duniani na damu aliyomwaga juu ya msalaba. Don't take this thing easy the way you think. Haleluya.
Amen.
Usichukue tu hii mambo rahisi. Usiangalie hii mambo tu ni jambo la kawaida. Usione kama vitu yale ambayo unaona kwa macho yako. Mtu aje kutoka kwa ufalme wake, kiti cha juu zaidi, ateremuke na ashuke hapa duniani na atembee pamoja nawe na aishi ya kwamba yeye ni baba yako na achukue jukumu la kukupigania kwenye mipango yote ya giza. Huyu ni baba mwenye anafaa kuheshimiwa, ni baba ambaye anafaa kumuinamia, ni baba ambaye anafaa kuabudiwa, ni baba ambaye anafaa kutamkwa jina lake kila saa. Haleluya.
Amen.
Nitaita jina la Yesu Kristo. Liwe mimi ni mgonjwa nimelala kitandani, nitaita jina la Yesu Kristo. Liwe nimekosa hata mboga ya kula, nitaita jina la Yesu Kristo. Liwe nimekosa hata tumaini lolote, nitaita tu jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba nipe tu nguvu la kutaja tu jina la Yesu Kristo. Even if people they don't want to listen for what I speak about, let the Lord be in my lips. I just call the name Jesus. No matter what will come in my lips, no matter what will come in my presence, no matter what will touch my body, no matter what will touch my mind, but I will still call the name Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because I believe I'm not alone. I'm not walking alone.
I'm not remaining alone. People will think that I walk myself. And I believe today, in the name of the Lord Almighty, as He started in the beginning, I believe even the end of everything will be very much important than the beginning.
Amen.
Sijui kama uko hapo sasa.
Amen.
Sijui kama uko hapo sasa. Mateso yalikuwa na Genesis. Mateso yalikuwa na Genesis. Mateso yalikuwa kifo na Genesis. Mateso yalikuwa machungu baada ya kula matunda na Genesis. Lakini ninapoenda kumaliza, nimefika katika kitabu cha Revelation, nimepata ya kwamba Yesu Kristo amekuwa mshindi wangu, ameamuka tena kutoka kaburi, amesimama kwa niaba yangu, amerudi tena aweze kunisaidia, na amekuja akawacha kiti chake, akasema nilichoumba na mikono wangu hawezi potea. I don't know what the Lord is looking at my life. Hallelujah. I don't know how he feel with me. Sijui kama unanisikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko hapo sema tu amen.
Amen.
Nasema sema tu amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijui ni nini Mungu anaona ndani yangu. Glory to Jesus. Come and watch what's happening here. Glory to the name.
Amen.
Sijui ni kitu gani Mungu anaona ndani yangu. Sijui ni nini hiyo kisuri ambayo Mungu anaona ndani yangu, ambaye imefanya aone kwamba amepata mtoto wake mzuri. Haleluya. Nilikuwa nimebaki bila kitu yoyote muhimu. Nilikuwa nimebaki bila kuona kana kwamba niko na Mungu Baba. Lakini sasa Mungu amerudi ndani yangu. Bwana asifiwe. Na ananisaidia kwa sababu mimi ni mtoto wake. Ameniinua tena mara ya pili. Haleluya. Ameniongoza tena mara ya pili. Ninajua ya kwamba hata kule kwa ufalme wa mbinguni kunako vita ambayo tunafanya. Kuna kazi ambayo inaendelea mahali pale ambapo Yesu hajakurevealia, lakini leo nataka nikuambie jambo. Yesu aliona ya kwamba mwanadamu anaiumba ili awe mumwabudu. Halo.
Amen.
Yesu hataki kukosa naye muabudu. Yesu hataki kukosa naye muabudu. Aliona ya kwamba power aliyo nayo is too big. The power that he has is too big, and now he must set it for other people, somebody like me and you, so that we must worship the Lord and give him thanks and glorify his name. I don't know if you are there, servant of God, and somebody who know that he's not doing what he thinks is himself. You do it because of the will of the Holy Ghost. You do it because of the will of Jesus Christ. You do it because it is power from the lips of the Lord, King of Glory. And if you believe what I speak here, can you say yes?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. You will never remain alone. I tell you from now, no matter fighting that are coming belong to you, I say it without fear. Whatever comes, whatever the devil plans in your life, whatever he thinks that will harm you, it will never harm you in the name of Jesus, because our God is able. Glory to the name. First of all, I think about the cross. First of all, I think when he was in the presence of Pilato, things that happened there. People think that Jesus is finished by that time. The Lord is still alive until now I speak here, and he is here in this ministry. I don't know if you're there, you can say amen.
Amen.
Usingojange tu mpaka nikwambie amen. Don't waste your time to listen to. You must say amen. Hallelujah. Because wewe ukisema hivyo ndio hiyo neno linazama ndani yako.
Amen.
Hallelujah. Wangapi wako na imani? Wangapi wako na imani leo?
Amen.
Najua ya kwamba umesoma katika kitabu takatifu. Mstari wa 13 umesoma, si ndio? Haya. Haleluya, tumeisikiza vizuri. Ninamaliza nikisema hivi. Namaliza na kitabu hii. Hiyo inaitwa point number 4. Praise the Lord.
Amen.
Glory to the name Almighty. Watu tunaangamia, watu tunakufa, watu tunasumbuliwa, watu tunakwama na mashida, watu tunakwama na magonjwa, watu tunakwama na aibu. Hata tunadhani ya kwamba mambo haya yanafanyika kwa sababu sisi hatuna uweza. Yes, hata kama huna uwezo, kuna mwenye uwezo aliyekukutengeneza na anakupenda sana na anaishi anakupenda sana katika jina lake Yesu Kristo. Biblia inasema katika mstari hii, na ufungue na mimi katika kitabu cha Ufunuo. Hiyo ni point number 4. Haleluya. Leo nasoma vitabu vya mwisho mwisho, maana najua ya kwamba kinachoisha ya mwisho ni kizuri kuliko kilichoanza. Haleluya.
Amen.
Biblia katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 10, no, 17 mstari wa 14.
17:14.
Haleluya.
Neno la Bwana linasema
Soma 17 mstari wa 14 Ufunuo.
17 linasema
Ehe.
hao watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule waaminifu.
Ehe. Thank you Lord Jesus. Hallelujah.
Amen.
Rudia tena hiyo masomo na nguvu.
14 inasema hao watafanya vita na mwana kondoo.
Soma kama mtalia na nguvu. Hao watu ambaye wako pale nje wa giza na kadhalika, sio mwanadamu. There's something is walking outside there. Mahali huko hapo kuna kitu kinatembea. Kuna kiumbe fulani kinatembea hapo. Kuna adui mahali umekaa hapo, unaona ni mahali pazuri hiyo. Mahali umekaa hapo kwa nyumba kuna aibu hapo. Mahali umelala hapo kwa kitanda kwa sababu jana ulikunywa pombe sana, hapo kuna adui. Mahali umekaa hapo kwa meza yako unakula, kuna adui. Mahali hapo unatembea nje hapo, unaona ni kana kwamba jua inawaka, unaona mwangaza, kuna adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unafanya kazi hiyo kwa ofisi ambayo unazunguka na kiti kinachozunguka, hapo kuna adui.
Amen.
Mahali umeolewa hapo, unaona magari zinaingia makubwa makubwa, unaona ma limousine zinaingia, unaona hapo ma Range Rover zinaingia, unaona hapo majagwa zinaingia, unadhani ya kwamba uko na amani, hapo kuna adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaongea kuhusu adui, kuhusu adui yeye ambaye unadhani ya kwamba umekaa mahali pazuri, unaona kana kwamba umeishi tu vizuri, so you have no time to go in the church and worship the Lord. Unaona uko tayari umefika, bado hapo kuna adui. Haleluya. Yeye kazi yake ni kurandaranda mahali pale nje. Anarandaranda hapo anatafuta kitu. Anarandaranda hapo anatafuta mwana wa Adamu. Anarandaranda hapo anatafuta mtoto wa mtu. Anarandaranda hapo anatafuta msichana wa mtu. Anarandaranda hapo anatafuta kijana ya mtu. Anarandaranda hapo anatafuta mama wa mtu. Anarandaranda hapo anatafuta baba wa mtu ili aweze akadhuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo zinazofanyika siku ya leo sisi tukiwa kanisani, ni kwa sababu hatujapewa macho ya kusiona.
Amen.
Nashukuru Mungu Baba ambao umenipa macho ya kuangalia zile zinazofanyika outside. Ninayaona zinazofanyika. Wakati watu nadhani ya kwamba jua linawaka leo ni mchana, hakuna kinachotendeka. Kumbuka ya kwamba kulikuwa na mwanaume mmoja hapa nchini Kenya, aliandamwa kuanzia saa 11 ikiwa jua bado haijatua. Ilikuwa anaandamwa na pikipiki, anaandamwa na wakora, anafuatwa na watu mchana, analengwa na watu, anaendelea kumtafuta. Hivyo ndivyo hata na wewe ambao unatembea, haujui ni nani anakufuata, haujui ni nani anakuandama, haujui unatembelewa na nani, haujui ni nani amekuja kwako na kuambia hapo kuna adui.
Amen.
Biblia inasema namna gani? Rudia tena. Haleluya.
14 nasema hao watafanya vita na mwana kondoo.
Inasema hao watafanya vita na mwana kondoo. Ni kwa sababu mwana kondoo alikuja kukutetea. Ni kwa sababu mwana kondoo alikuja kafa kwa ajili yako. Ni kwa sababu mwana kondoo alitamka ya kwamba wewe ni muhimu mbele yake. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipofika mbele ya ule mwanaume anaitwa Yohana, akaenda akabatizwa kwenye mto Yordani. Baada ya kubatizwa na kutoka kwenye mto, Biblia inasema kwamba yakatokea mfano wa njiwa, ikatua kwenye mabega yako upande wa kulia, ikanguruma ikisema kurutu, kurutu, kurutu. People never understand that meaning of it, but I thank the Lord Almighty who come and reveal the meaning of that njiwa. Ikasema ya kwamba huyo ni mwanangu mpendwa wangu, anapoongea sikizeni sauti yake.
Amen.
Ungepiga meli ya kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jehova niinuliwe na pewe sifa. Baba akasikia, akaona mtoto wake ametoka mahali ndani ya bahari, ndani ya mto, na akachomoka, akatamka sauti ulio juu. The Bible tells me it was not God himself, but it was a mifano kama njiwa, na akanena pale. Andiko nasema ya kwamba ilibadilishwa, ikasemekana hiyo ni sauti ya Mungu inayosema ya kwamba sikizeni, huyo ni mwanangu mpendwa. Hivyo ndivyo wakati Bwana anavyoona maadui wakipigana naye, apiganiwi saa hizi akiwa kwa ufalme, yeye ameketi, alishinda vita, lakini wewe ni mwanawe ambaye umempenda, unaotembea na yeye, unaoishi na yeye, wewe ndio leo unapigwa kwa niaba yake. Can you give my God a mighty hand sometime?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is why you feel, you hear every corner of the world people are crying. Watu wananungunika, watu wanajisemezana, watu wanasema ya kwamba dunia imepasuka, watu wanasema kwamba dunia imeharibika, watu wanasema kwamba aibu imefuata dunia. It is not today or yesterday. This thing has started earlier before today.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And now I believe for this man that his name is Jesus, ambaye amekuja na kawarn war, ambaye amefanya dunia ilipasuka.
Amen.
Yesu anarejesha dunia. Mahali palipasuka kwako, Yesu anatengeneza. Mahali umegonjeka, Yesu anaponya. Mahali umelemewa, Yesu anasimama. Mahali unapigwa vita, Yesu anakuwa kinga.
Amen.
Read that verse again. Taka kumaliza.
14 inasema
14 inasema
hawa watafanya vita na mwana kondoo,
hao watafanya vita na mwana kondoo,
na mwana kondoo atawashinda,
naye mwana kondoo atawashinda,
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Many people, they ask me, really Jesus is God? Today I want to give you that verse. Jesus is God.
Amen.
I repeat it again. Jesus is God.
God.
Hello?
Amen.
Jesus is God.
God.
I speak it 3 times. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Ghost. Hallelujah. The Bible says, yeye atashinda hizo vita kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Si upige Yesu makofi jamani.
Amen.
Yeah.
Amen.
Jamani, piga makofi kidogo. Jamani, piga makofi kidogo. Wewe abudu ambao unaabudu haiko bure. Unapokuja kanisani hufanyi kazi bure. Unapoingia kanisani, unapofanya kaua haufanyi kazi bure. Unapoamuka kutoka kwako, you are not doing nothing. You are serving Bwana wa mabwana. Haleluya. Ukisikia juu ya andiko itakufunulia kwamba Yesu ni Mungu. Kwa sababu Bwana wa mabwana, hakuna any Bwana in kingdom of heaven. Si useme ndio.
Ndio.
Sema tena kwa sauti.
Ndio.
Najua mko wachache lakini Biblia inasema namna gani? Wakati palikuwa na watu watatu ndani ya gereza. Glory to Jesus.
Amen.
Palikuwa na Paulo na Sila na nani? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Walikuwa wawili, si ndio? Paulo na Sila. Biblia inasema kwamba palikuwa na watu wengi ndani ya ile mahala ambapo wamefungwa kwa jela. Lakini only two people, Paul and Sila. They worship, they jump, they pray until mlango ya gereza vifuli vikakatika.
Kafunguka.
Don't bother about people who not go to serve the Lord, because you are the one who stand for them. Wale ambao wanaringa, mimi sikuenda church, mimi sikuenda church, mimi si... Nabii Walter amesimama kwa niaba yako.
Amen.
Kwa niaba yako. Biblia inasema kwamba nitaona mtu mmoja tu ndani ya dunia ambaye ananiabudu na haki na ukweli, na nitahurumia dunia. Tumesimama kwa niaba yako wewe. Nakwambia wewe, tumesimama kwa niaba yako. Usidhani ya kwamba pombe imekuweka chini, usidhani ya kwamba ulevi imekuweka chini, usidhani ya kwamba bangi imekuweka chini, usidhani ya kwamba uliua mtu kinyonga, ukidhani ya kwamba hiyo imefichika. Tuko hapa kwa niaba yako.
Amen.
Makofi kwa Yesu na usherekee. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba watakuja kupigana na mwana. Haleluya. Bwana, lakini Bwana atawashinda. Haleluya. Praise the Lord. Means that there are many. There are many. I say there are many. They are like soldiers outside there. Sometimes we think that we are walking alone. We are not alone. Hallelujah. The Bible tells me the days of that man called Elijah. Alikuwa kwake, lakini akapangiwa mipango ya kwenda kummaliza. Hata hivyo walivyofika mahali pale, wamalizaji ambaye ni adui wa wana wa Mungu, naye yeye akiwa ndani ya nyumba, Gehazi akatoka akaangalia, akasema, ndugu yangu, bwana wangu, leo tunamalizwa, wanajeshi wamejaa nje. Naye aliporudi ndani akisema, mtumishi wa Bwana akamwambia, don't fear about those soldiers. Hallelujah.
Amen.
Get me right now.
Amen.
Akawaambia kwamba, akamwambia usijali na hao wakubwa wanajeshi unaona na macho. Can you Lord a mighty hand as I speak this message. Glory to Jesus. When he come out again, he looked on top of the mountain, akaona wanajeshi ambayo wako na mkuki uliowaka moto. Hallelujah. Then he came back and told Master Elijah, oh, I see, my Lord, we have a lot of soldiers today, and I will never fear again, because this war, we are going to win it.
Amen.
Can you give my master mighty hand I speak today?
Amen. Holy God.
I have a message to somebody here. I have a message to somebody in this ministry. I know mnatoka katika hali ya mahali ambapo watu ni waganga. Wengine kwenu hapa watu wako na nyoka. Wengine kwenu hapa wengine wako na uganga ya uchawi. Wengine kwenu hapa walianza uchawi ukiwa bado hujazaliwa. Wengine kwenu hapa walikuwa na mambo ambayo wanafanya. Wengine kwenu hapa kulikuwa na watu walikuwa wanauawa. Wengine kwenu hapa watu walikuwa maskini. Wengine kwenu hapa mtu hakukuwa anasikizwa. Wengine kwenu hapa hakukuwa na mtu akutembelea boma yenu. Today I have a message to your life that even if there are many soldiers, we have one man. We call him a man that won war on top of the cross. He will won it to you.
Amen. Amina.
Can you give him a mighty hand? Celebrate if you are there and say yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Yes, yes.
In the name of Jesus now Nazareth. Anasema namna gani if you move with that verse? I want to finish now in Jesus' name.
Inasema
Inasema
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
na mfalme wa wafalme.
Wacha nikwambie leo, ugonjwa inaweza kuwa mfalme kwenu.
Na
Kansa inaweza kuwa mgonjwa, inaweza kuwa mfalme kwenu. Wacha niongee na wewe polepole. Ukosefu wa kuzaa inaweza kuwa mfalme kwenu. Kuzaa na mtoto anatoka, mzaa unashika mimba mtoto inatoka, unashika mimba mtoto inatoka, inaweza kuwa mfalme kwenu. Kumwaga damu pasipo mambo yoyote ile inaweza kuwa mfalme kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kukataliwa na kukaa na njaa na kuona aibu na kukosa nguo ya maana kuvaa, na kwamba inaweza kuwa mfalme kwenu, lakini leo umeitikia mfalme wa wafalme.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sijui kama nakupigia kelele ama ninakuhubiria. Sijui kama unanisikia ama unaona ni kana kwamba I'm wasting your time. And if I'm wasting your time, let me receive this my message to be mine. Because where I come from, in our home, in Bondo Sakwa, glory to the name. We are there, we are trying as people, we are trying everything. I have one of our man ambaye amejaribu tangu alianza kutaka urais, hajapata. Alianza sijui 20 what, hakupata. Akaanza tena another, hakupata. Ameingia tena another one, hakupata. So maybe this can be a curse in our village at home Bondo. But I want to say today, even if that is a curse, we believe in the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Who will fight a war.
Amen.
Glory. Because he is King of Kings. Bwana asifiwe.
Amen.
Makofi kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu Kristo. Leo ninakutangazia hautapigwa tena vita na mfalme wowote, hata kukuweka chini.
Amen.
Hata kama naitwa mfalme, umechagua mfalme wa falme. Hata kama naitwa mfalme, umechagua mfalme wa falme. Hata kama imekuwa vita ndani yenu, usachagua mfalme wa falme. Wacha huyu mfalme wa falme apiganie boma yenu, apiganie mama yako, apiganie baba yako, apiganie wandugu zako, apiganie wasoso, apiganie majirani, mahali ambapo unatoka. May the power of the Lord Jesus surround there.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Give him a mighty hand as you stand up. Patia makofi mazuri unaposimama. Haleluya. Haleluya. Leo nimeona nimekuhubiria injili ambayo inakutoa kwa kifo ambayo imekwama ndani yako. Maana unaanza biashara inakufa, unaanza ndoa inakufa, unaanza mambo ya kufungua duka inakufa, unafungua kazi ya kuuza magari inakufa, unafungua kuuza manguo inakufa, unafungua vitu ambavyo unataka uendelee zinakufa. Lakini leo nimekutangazia Bwana wa mabwana atapigana na zile mabwana ambapo zinaendelea kupiga mambo zako unaozianzisha ili ziweze zikafaulu. Chukua Bwana mabwana awe Bwana wako, kama alivyotangaza kwa neno takatifu ati ya kwamba yeye atatushindania.
Amen.
Atatupigania, atatuwezesha kufaulu, atatukumbuka wakati tumelemewa, wakati tumesukumwa mpaka kwa moto, wakati tumepelekwa mpaka kwa ukuta, atafungua dirisha na tutapata mahali pa kupenya. Today I give you free. There's no any sin, there's no any sickness, there's no any problem, there's no any darkness, there's no any yoke, there is no any demon that will put you down when you receive Jesus of Nazareth to be your king.
Amen. Amen.
Give him a mighty hand and say amen.
Amen.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.
Amen.
Asante sana. Ninaponenda kuwaombea, nina imani ya kwamba leo mambo mapya imefanyika. Na nimekuambia kwamba hakuna mahali unaenda kutembea ambapo utakuwa peke yako. No matter, no matter, no matter, no matter. No matter even if your husband hakupendi. Unaweza kuwa na bwana na hakupendi. Ni kwa sababu yeye ni bwana ambaye bado anajigamba ya kwamba yeye ni bwana juu yako. He is not. Yeye sio bwana juu yako. Nakwambia hivyo bila wasiwasi. Mungu ambaye ni Bwana juu yako azidi kukutawala na kusaidie, akupe mamlaka la kuishi pasipo uoga, akupe uweza wa kutembea pasipo tatizo, maana ulimchagua Bwana wa Bwana awe juu yako. In the name of Jesus of Nazareth, ni yeye pekee anayeweza wa kutenda.
Amen.
Asante sana. Na ninaponenda kumaliza nikianza kuombea watu, nataka niwakabidhi neno hili mbele yenu. Nimezungumza neno hizo, na kama uko hapo na umepata neno kama hii imefika katika karibu na wewe, ichukue na uinyakue kabla wengine wajarukia. Wewe chukua haraka, turn that thing to be yako mahali umekaa. I want you to understand me carefully. I'm not preaching that ninataka tu nihubiri tu. No, ninakuja na message sababu Mungu amenizungumzia. Mimi ni Prophet Walter. Kwetu nilianza kuokoka nikiwa mwaka 9. Nikaendelea na uokovu mpaka siku ya leo. Today I'm old as I stand here. Na sijawahi kuona mtu ambaye ameamini Mungu akidhoofika ama akiribika. Mimi tangu Mungu aniponye niko hai kila siku na ninatembea na imani na Mungu anazidi kunijaza na uwepo wake. Hata na wewe zama kwenye hii meli ambayo inaitwa Yesu Kristo, atavuka na wewe mitaro, atavuka na wewe bahari, atavuka na wewe mawimbi, atavuka na wewe dhuruba, atavuka na wewe magonjwa, atavuka na wewe aibu yoyote, ikiwa umeingia kwa hii meli. Nakwambia mapema siku ya leo, chukua hii neno na usisahau. Wakati wote unapokaa hapo, fungua tu simu yako, usiangalie mambo ya pono. Wachana na hizo. Wewe fungua simu yako, angalia na uingie YouTube ambaye imeandikwa Prophet Walter Ogola. Ogola kwa Kijaluo inamaanisha anayetoa. Anayetoa ndio inamaanisha Ogola. Watu wanaitwa Ogola sio watu hivi hivi. Mliona hata majuzi hapa katika nchi ya Kenya waliua mtu anaitwa Ogola kwa sababu alienda kutoa kilicho mbaya machoni pa watu. Niko hapa Prophet Walter Ogola, namba ni 0727007163. Usiogope kufungua hiyo katika YouTube yako na usikize neno langu kabisa pole pole. Mimi siko hapa katika sarakasi. I'm not doing sarakasi things. I preach a word which is written in the Bible. Na ukisikiza vizuri itakubadilisha, itakutoa kwenye mateso na kuchagua viongozi wengine ama kuchagua wafalme wengine, na utachagua mfalme mmoja aitwaye Yesu Kristo. Ubarikiwe ukiwa nchini Kenya, ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa Ethiopia, popote ulipo katika ulimwengu hii, mahali unaweza ukaingia kwa hiyo YouTube ya Nabii Walter Ogola na usikize ujumbe hii, itakusaidia sana. Na Mungu ameniambia kwa wale wote nitakaowaombea karne hii hawatabaki na ile shida, na wale wote nitawahubiria karne hii hawatabaki wamelemewa, watazidi kupenya, kwa sababu Mungu amenipa mamlaka na uwezo wa kuzungumza pamoja nawe ukweli ulioko ndani ya Biblia. Receive it now in the mighty name of Jesus. And if you are sick there, if you listen to my voice, be healed. If there's somebody is disturbing you, he or she don't want to pay you your salary. If you listen to my voice, it is now time ambapo anaenda kutatanika na atakumbuka akulipe.
Amen.
Na kama kuna mtu alikunyang'anya na hajakurudishia, this is the time. If you listen to my voice, Mungu anaenda akatenda jambo, atatatanika na akipata pesa atakulipa.
Amen.
In Jesus name. Kama umekosa kuoleka, hii ndio saa, anza kusearch for man.
Na wewe, jina yake naitwa Yesu Kristo. He will be a choice kukuangalia mtu ambaye atakuishia karibu, ambaye inaitwa bwana na mke ama bibi, muitwe pamoja na yeye. Nasema leo usiogope, kama umeshindwa kuzaa, Mungu atende maujiza in your womb na upokee mtoto na uzae in the name of Jesus. Nasema katika jina la Yesu Kristo, huenda ikawa ulikuwa umetupa watoto, huenda ikawa ulikuwa bado uko kwa masomo, ukasema hakuna haja uendelee kulea watoto ukatupatupa. Believe me not, you must ask the Lord for forgiveness. Hivyo ndivyo atatengeneza umbu yako upate mwingine, maana wale watoto wanalia wakisema wao ambao uliwatupa hawakuwa watu, sasa ndio umeona uzae ulee, inakuwa tatizo. Nimekwambia mimi Nabii Walter, na ukisikizana nami, kama kuna kitu kama hiyo inakutesa wewe, nipigie simu, nitakudirect mpaka kwa damu ya Yesu Kristo, na unaenda kusamehewa dhambi in Jesus name. Sema amen ukiwa umenisikiza. Shalom, shalom, shalom in Jesus name. Amen.